Kuna kitu ambacho kinakusumbua sana kwenye maisha yako pale ambapo mtu anakuuliza wewe ni nani, unakuwa hauna jibu sahihi ambalo utampa mtu huyo na akakuelewa wewe ni nani. Na hii inawapa watu vigumu sana kukuelewa wewe ni nani, lakini pia inawapa watu vigumu kuelewa wewe una huduma gani kwenye maisha yako, kwa sababu hata wewe mwenyewe haujijui wewe ni nani. Lakini pia hata kwenye Biblia tunaona jinsi ambavyo Yohana alivyokuwa anaulizwa wewe ni nani. Walikuwa wanamuuliza wewe ni nani? Wanasema je, wewe ni Elia? Anasema hapana. Je, wewe ni Elisha? Anasema hapana. Wewe ni Kristo? Anasema hapana. Kitu ambacho ni lazima uweze kukijua ni kwamba una kitu fulani, ila sasa adui amekufunga. Umefungwa ili usijue wewe ni nani. Usijijue wewe ni nani, lakini pia usijue hiyo huduma ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako. Kwenye ulimwengu wa roho kuna adui ambaye anafuatilia maisha yako. Baada ya kuona kwamba hajafanikiwa katika ulimwengu wako wa roho, anahakikisha sasa anakuja kama mtu, anakuja kama mwanamke, anakuja kama mwanaume. Kwa hiyo kama wewe ni binti, basi atakuja kama mwanaume ambaye ametumwa na shetani. Kwa hiyo mwanaume huyo atakuja kama anakupenda, lakini kumbe sio binadamu, ni jini. Kwa hiyo atakuja kwako, ataanzisha mahusiano na wewe, anakuambia anakupenda, na wewe akili yako yote unaamini kabisa, unasema huyu anakupenda, lakini kumbe ni jini, ni pepo ambalo limetumwa kwa lengo la kukuharibia maisha yako. Au pengine anaweza akawa tu mtu mmeishi wote kwa pamoja, labda pengine mnafanya kazi sehemu fulani, wewe unajua ni binadamu, unaona kabisa mnaishi wote, mnafanya kazi sehemu fulani, unaamini kabisa, unajua huyu ni binadamu, kumbe ni jini. Au kama sio jini, basi anatumiwa na shetani. Kwa hiyo huyu anakuwa ni wakala wa shetani, anatumiwa. Labda pengine ana viroho fulani, sasa viroho hivyo sasa anatumiwa ili sasa aweze kufanya kama ambavyo yeye ametumwa. Kwa hiyo sasa kuwa makini. Lakini kama kuna mtu ambaye haamini mambo haya, wewe unasikiliza unasema mimi siamini mambo haya ambayo unayaongea. Tuchukulie mfano, kuna huyu baba mmoja ambaye alikuwa ni mwanajeshi. Sasa alivyokuwa mwanajeshi, alikuwa anafanya kazi sehemu fulani. Mwanajeshi huyo alikuwa anarudi nyumbani. Sasa ametembea tu kidogo akakutana na mdada. Mdada huyo walikuwa wanafanya kazi wote huko jeshini. Kwa hiyo sasa kijana huyo akakutana na huyo mdada, wakasalimiana vizuri. Unajua siku zote watu mkiwa mnafanya kazi mahali fulani inakuwa ngumu sana kumuelezea mtu fulani, labda pengine nimetoka sehemu fulani, naishi mahali fulani, nyumba fulani. Kwa hiyo mnakuwa tu mnakutana, mnaonana tu hivi, lakini kila mtu anakuwa na mambo yake. Sasa mwisho wa siku sasa, baada ya mwanajeshi huyo kukutana na huyo dada, baada ya hapo sasa, kwa kuwa walikuwa wanafahamiana, wanaonana huko kwenye kazi zao, basi wakatambulishana pale. Huyo mwanajeshi alikuwa anasema yeye nyumbani kwake ni Zanzibar, ndiko alikozaliwa. Kwa hiyo akamuelezea huyo dada na huko sehemu ambapo anaishi, na huyo dada alikuwa anakufahamu. Basi dada huyo na yeye akamuelezea akasema hata mimi naishi huko Zanzibar, akamuelezea akamuelekeza sehemu ambako yeye anaishi. Mwisho wa siku sasa wote wakawa wanafahamiana. Kila mtu sasa akawa anakufahamu mahali ambapo mwenzake anaishi. Walivyomaliza kutambulishana wakapeana namba. Mwisho wa siku sasa urafiki wao ukaanza hapo. Sasa kila mtu akarudi kwake. Mwanaume akarudi nyumbani kwake, mwanamke na yeye akarudi nyumbani kwake. Sasa kuna siku nyingine tena walikutana. Mwanajeshi huyo alikuwa anarudi nyumbani na binti huyo alikuwa anatoka mahali fulani. Binti huyo yupo na gari lake. Binti huyo akamuita huyo mwanajeshi aje kupanda kwenye gari. Kwa hiyo amepanda kwenye gari, mwisho wa siku akampeleka mpaka nyumbani kwake huyo mwanajeshi. Baada ya hapo sasa wakaendelea kutengeneza urafiki, mwisho wa siku wakawa wapenzi. Na baada ya hapo sasa yule mwanajeshi akawa anaendelea anaenda mpaka kulala. Huyo mwanajeshi akawa anaenda kulala mpaka kwa huyo binti sasa, kwa maana kwamba tayari ni wapenzi. Kwa hiyo anasema amelala kwa huyo binti kwa muda wa miezi 4. Baada ya hapo sasa huyo kijana alikuwa hajui kama huyo binti ni jini. Kwa hiyo Ameishi hapo miezi 4 yote. Huyo mwanaume, huyo mwanajeshi alikuwa hajui kabisa kama huyu binti ni jini. Kwa hiyo sasa mpaka wakati ambao unafika, kijana huyo ambaye alikuwa mwanajeshi akasema basi naomba nikakutambulishe nyumbani. Akasema tupange siku basi tuende nyumbani nikakutambulishe nyumbani kwetu, mimi ni Tanga. Kwa hiyo sasa tupange siku ili tuende. Basi wakakubaliana hapo. Mwisho wa siku kuna siku ambayo walikuwa wameshaiandaa, wakaanza safari kuelekea huko ambako mwanaume walikokuwa wazazi wake. Kumbuka huyo mwanaume yeye anasema kwamba amezaliwa wapi? Zanzibar. Kwa hiyo huko Tanga waliko tu kama wamehamia. Kwa hiyo sasa baada ya kupanda gari kuelekea huko Tanga na huyo mwanamke, binti alikuwa amekaa dirishani. Kwa hiyo alitangulia kukaa mwanaume, alafu binti alikaa dirishani. Kwa hiyo sasa wamepanda kwenye gari, wametembea, wametembea, wametembea. Mwisho wa siku sasa yule kijana akashangaa kuangalia hivi pembeni, yule binti hayupo. Akawa anashangaa ameenda wapi, imekuwaje? Yani akawa haelewi kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa akaenda kwa konda akamwambia hakuna mtu yeyote ambaye amepita hapa, hamna binti yoyote ambaye amepita hapa. Konda anamshangaa kwa sababu hakuna mwanamke yeyote ambaye ameweza kupita pale. Kwa hiyo konda alikuwa hamuelewi. Basi huyo kijana sasa akaanza kumuelezea pale, anaanza kumuelezea, anataka muelezee hivi, lakini konda yeye hata hamuelewi. Yaani konda huyo yeye anaona kama ni utani utani, alafu hamuelewi kabisa. Na watu ambao alikuwa anawaelezea mule kwenye gari hawaelewi. Yaani wanamuona kama huyu itakuwa anatania au alikuwa labda pengine amelala usingizi. Kwa hiyo wanaona labda pengine huyu pengine hayupo vizuri. Kwa hiyo watu walikuwa hawamuelewi. Wakamwambia mnenda kakae pale, sisi mbona tukuelewi? Kama umekuja na mtu mbona angepita hapa sisi tungemuona. Sasa inakuwaje sasa wewe umuone alafu sisi hatumuoni? Au saizi unasema kwamba humuoni na sisi hata sisi hatumuoni. Kwa hiyo sasa sisi hatuelewi. Kwa hiyo sasa kijana huyo akawa tu amekaa sasa haelewi. Sasa mwisho wa siku sasa akasema kwamba basi mimi naomba nishuke kwenye stendi fulani ili nianze safari ya kurudi nyumbani, kwa sababu sasa naona kuna vitu ambavyo sio kabisa. Kwa hiyo basi kijana huyo na kweli alishuka kwenye stendi fulani ili sasa ahairishe safari ya kwenda nyumbani. Alivyoshuka huyo kijana gari likaenda. Kwa hiyo akawaambia mimi mniache tu, nyie nendeni tu. Kwa hiyo sasa alivyoshuka tu gari limeenda, mwisho siku yule mdada akajitokeza tena pap. Amejitokeza huyo kijana akashangaa. Huyo kijana akashangaa akasema si tulikuwa wote kwenye gari, sasa imekuwaje? Kwa hiyo binti akasema sasa imekuwaje na wewe uliniambia kwamba tunaenda kujitambulisha, twende basi, nipeleke basi, twende tukajitambulishe, twende tukajitambulishe. Kwa hiyo baada hapo tena huyo binti akapotea tena pap. Sasa huyo kijana akajikuta yani akili yake inaruka, moyo unaenda mbio, mwisho wa siku sasa akajikuta hata haelewi. Kwa hiyo kwa muda tena, baada ya muda tena kidogo, huyo binti akajitokeza tena pap, amesimama pale. Sasa mwisho wa siku huyo kaka akajua kabisa huyu sio mtu sahihi kabisa, akajua huyu sio mtu. Kwa hiyo mwisho wa siku kaka huyo alivyomuona tena binti kajitokeza, kaka huyo akazimia. Baada ya kuzimia, mwisho wa siku sasa akili karudi tena. Ilivyorudi baada hapo tena huyu binti amejitokeza tena pap, mwisho wa siku anapotea, kaka huyo anazimia tena. Mwisho wa siku sasa baada hapo sasa huyo kijana sasa akili yake inarudi, akasimama. Alivyosimama huyo binti akajitokeza tena. Kwa alivyojitokeza tena baada hapo uzuri sasa kulikuwa na mtu ambaye anapita. Kwa hiyo sasa kijana huyo alivyomuona yule mtu akamkimbilia, akamkamata kwa nguvu, akamwambia naomba nisaidie, naomba nisaidie. Yule mwanamke yule sio mtu wa kawaida. Unamuona sio mtu wa kawaida. Na huyo mwanamke anasema amna, mimi mbona ni binadamu tu. Mimi ni binadamu wa kawaida. Kwani una ushahidi gani ambao unakuambia wewe kwamba mimi sio mtu wa kawaida? Mimi ni binadamu wa kawaida. Kwani wewe mwenzake unamuonaje? Huyo binti anamuuliza yule ambaye alikuwa anapita, anamuuliza kwani wewe mimi unanionaje? Mimi si ni binadamu kabisa kawaida. Mimi unanionaje? Kwa hiyo sasa huyo kijana ambaye alikuwa anapita na yeye ameshikiliwa vizuri, yani kakamatwa kweli kweli. Huyo kijana ambaye alikuwa anatokewa na huyo binti akamkamata, yani kamkamata kweli kweli. Anasema naomba nisaidie, naomba nisaidie kwa kweli mimi hapa, nisaidie, nisaidie. Kwa hiyo sasa pamoja na kwamba huyo kijana akawa amemkamata hivyo, anamwambia nisaidie, nisaidie, kamshikilia kwa kweli Huku analia, huku anatetemeka, anaogopa. Mwisho wa siku sasa yule kijana ambaye ameshikiliwa kwa namna hiyo, huyo kijana sasa ikabidi atoe sauti, alie, alie, akaamua kuita watu wamsaidie. Akatoa sauti, akaita sana, akalia. Mwisho wa siku watu wakaja. Watu hao walivyokuja walijua kabisa huyu mwanamke kweli kabisa. Walijua kabisa huyu mwanamke sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku sasa watu hawa ikabidi wamsaidie huyo kaka. Wakamsaidia. Kaka huyo akasema naombeni tu mnisaidie, naombeni tu mnisaidie. Wakamchukua huyo kaka wakamweka kwenye gari, wakampeleka Dodoma. Walivyompeleka Dodoma, mwisho wa siku sasa kaka huyo akasema naombeni mnionyeshe sehemu ambako kuna kanisa. Mnionyeshe tu sehemu ambako kuna kanisa, naomba niende nikamwombe huyu Mungu anisaidie, nikamwombe huyu Mungu anisaidie. Basi wakamuonesha kanisa, akaenda. Amefika pale kanisani, amewaelezea shida ambayo imemkuta. Wakasema kwamba pale kanisani wakamwambia, sisi hiyo shida yako hatuwezi kukusaidia. Wewe hapa funga safari, nenda Dar es Salaam kwa mtumishi fulani ili akakusaidie. Kwa hiyo sasa baba huyo sasa, huyo kijana ikabidi sasa asikilize ule ushauri. Kwa hiyo watu wakaendelea kumsaidia, akapanda gari kuja Dar es Salaam. Alivyokuja Dar es Salaam, basi mwanajeshi huyo akasaidiwa, akafanyiwa maombi. Baada hapo sasa akawa vizuri,
Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
akaendelea kusali katika kanisa hilo. Kwa hiyo sasa kama kuna mambo ambayo watu wengi sana wanayapuuzia, ni mambo ambayo mtu anakwambia kabisa kuna mtu ambaye niliambatana naye mwisho wa siku amenipotea. Kwa hiyo wewe unaona kabisa ni uongo, unaona kabisa huyu mtu anasema uongo, kumbe ni uhalisia kabisa. Watu wanapitia shida za namna hiyo, watu wanapitia matatizo ya namna hiyo. Kuna namna tu ambayo adui anajitokeza kama binadamu, anakuwa na wewe kama binadamu, lakini kumbe ni pepo ambaye ametumwa. Sasa kijana huyu kilichomsaidia ni kwamba kwa kuwa yeye alikuwa anamtumainia Mungu, na ndio maana binti huyo alikuwa anajitokeza afu anapotea, anajitokeza afu anapotea. Lakini endapo kijana huyo angekuwa hana hofu ya Mungu, huyo binti angemng'ang'ania, na mwisho wa siku sasa huyo kijana angekufa, angepotezwa. Ila sasa kwa kuwa kijana huyo alikuwa na hofu ya Mungu, sasa ni jinsi ambavyo Mungu alikuwa anajidhihirisha kwake ili ajue kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo kati ya jambo ambalo ni lazima uweze kuwa nalo makini kwenye mambo ya uchumba, yaani ni lazima uweze kumfahamu huyo mtu kweli kweli, mfahamu huyo mtu kweli kweli, fahamu hata jinsi ambavyo anavyoomba, mfahamu.
Ebeneza Mungu wangu, mahali hapa ni wewe tu.
Labda pengine kama huyo mtu pengine ana mambo fulani fulani ambayo wewe huyapendi, au labda pengine ni wakala wa shetani, utajua tu. Kwanza atakuwa hapendi kuomba, atakuwa hapendi kufunga, atakuwa hapendi mambo ya Mungu Mungu. Hata kama atakuwa anaigiza, ila kuna siku yatamfika shingoni, kuna siku ya mwenyewe atashindwa. Kwa hiyo sasa kama unataka mahusiano kuhusiana na mtu, mfahamu vizuri huyo mtu. Mfahamu vizuri, fahamu kabisa vizuri. Alafu mwisho wa siku sasa mpaka ujiridhishe wewe mwenyewe. Alafu sasa ndipo uendelee. Lakini kikubwa sana mshirikishe Mungu. Mungu pekee atakusaidia ili sasa kuweza kumpata mwenza sahihi wa maisha yako. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo kijana alivyoombewa. Baada ya kuombewa vizuri, mwisho wa siku sasa akaambiwa, twende mpaka pale ambapo ulikuwa unaishi na huyo dada kwa muda wa miezi 4. Kijana huyo ameenda kuwaonesha wale watumishi wa Mungu, akaenda akawaonesha hiyo sehemu ambapo walikuwa wanaishi. Kulikuwa na nyumba ambayo ni kubwa tu nzuri, lakini alivyowapeleka wale watumishi, wanakuja pale wanashangaa, wanaona tu ni jengo tu. Watumishi hawa wanashangaa, wanaona tu ni uwanja mkubwa. Alafu na watu wengine wanasema mbona huu ni uwanja wa muda mrefu? Huo ni uwanja tu wa muda mrefu. Sasa inakuwaje unasema kwamba hapa kulikuwa na nyumba ndio mlikuwa mnaishi hapa na huyo dada kwa muda wa miezi 4, na nyumba ilikuwa nzuri kubwa tu, tena nyumba ya gorofa, inakuwaje? Kwa hiyo sasa kijana huyo akawa anashangaa tu, kwa sababu anashangaa mambo ambayo yamejitokeza kwake kama mazingaombwe. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kuwa makini kwenye maisha yako. Muombe sana Mungu ili uweze kuwa na uchaguzi sahihi.
Nampenda Yesu wa Galilaya, Ametenda makuu moyoni mwangu. Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu.